Katika zile kubwa ambazo kila siku tunakudondoshea kipande hiki hapa cha Bona TV, hakika hii hapa pia ni kubwa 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 zaidi, sababu tumemweka mkongwe kwenye game la Bongo Flava, namzungumzia ABBYSKILLS. Tuko naye kwenye Bona Exclusive. Mimi naitwa Saleh Classic. Hakikisha basi unatega masikio yako kwa makini kuweza kusikiliza zile more information kuhusiana na mziki wake, maisha, lakini na vitu vyote ambavyo vinamhusu yeye kwa ujumla. Inakuwaje bro?
Bwana, fresh kabisa, tuko poa kabisa.
Kama kawa.
Fresh kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu.
Ulipotea kidogo, ulikuwa kimya, alafu baadaye umekuja na Helena, mzigo wa hatari. Ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini kwa kipindi hiki?
Mziki una mambo mengi kiukweli, kwamba inahitaji kwamba ujue nini unafanya. Thamani ya mziki ina vitu vingi, kuanzia production, kukualize ule mziki wako, kufanya washabiki wapende mziki wako, majirani, marafiki, ndugu na nchi mbalimbali. Kwa hiyo lazima tutanue wigo kwanza, lazima tutengeneze mziki mzuri ambao tunatoa kichafu tuweke kisafi. Ndio maana ina take time sana, inachukua muda kutengeneza mziki mzuri, sababu na mziki nimetengeneza mziki zaidi ya 6 ili tuwe na uongozi, family, marafiki zako, gurudumu mzima ambao wanakusimamia kama Abdi Entertainment huko chini yao, lazima wapate kitu kisafi kuanzia mziki wako audio ambao unarekodi studio kubwa na production ya video kama unavyoona mziki wa Helena ulichukua muda sana kuutengeneza ili tupate kitu kizuri. Na mziki jinsi ulivyo, lazima wasikilize watu ambao wana hit kuanzia redioni, kwenye ma TV, ili na wewe usikilize mziki wako, uwasikilize wale wana hit sasa hivi, ili na wewe unawapita vipi, unafanyeje ili uvuke. Ndio maana kuja hivi na ukimya wangu umesababisha ili kutengeneza kitu kizuri zaidi.
Tayari umekuja na Helena. Kitu gani ambacho ulikiangalia wakati upo kimya then ukasema ninavyokuja mimi nataka kitu fulani nibadilishe na kitu fulani niongeze?
Lazima utengeneze strong melody ambayo mziki wa kuishi, mziki wa kudumu, kama tulivyoona nyuma, kama zile Mimi na Wewe, Maria, Mapozi ya Mr Blue, ni nyimbo ambayo ya kuishi endelevu. Hasa unavyosikiza mfano kama wasanii wengine, mfano kina Mario, unasikiza kama mfano kina Alikiba na wasanii kama kina Konde Boy na wengine tofauti tofauti, wanaimbaje, wanatengenezaje muziki mzuri. Kwa hiyo lazima nawe muziki wako uboreshe zaidi zaidi na zaidi, ili na wewe uwepo katika gurudumu lile lile la wenzio. Ndio maana kuwa hivi. Huwezi ukakurupuka tu ghafla ukatoa muziki, haiwezekani. Lazima utengeneze production nzuri, mashairi mazuri ambayo watu wapende, wakupokee. Nashukuru kwa watu wamenipokea katika hii Helena. Nashukuru, asanteni sana kwa hilo.
Abdi Entertainment ndo management ama ni nini ambao unafanya nayo kazi sasa, na kama ndo hiyo ni kazi yako ya ngapi sasa hivi Helena kufanya nayo kazi?
Abdi Entertainment niko chini yao, jamaa CEO president anaitwa Abdi ambaye anaishi Michigan Marekani. Yupo yeye Chimzazi na Mohamed na wengine, yani kuna wana timu nzima, lakini anaishi Marekani, yeye ndo boss. Lakini ana ndugu zake na familia yake kwa Dar es Salaam Tanzania. Kwa hiyo wao wanataka back to back, hakuna kulala. Hivi ninavyoongea na wewe muda si mrefu kuanza Januari hii au mwisho wa mwezi huu wa Januari nyimbo mpya inatoka. Lakini ni vibaya kusema, lakini nyimbo mpya inakuja, wenyewe wanataka back to back. Yeah.
Katika Helena umemshirikisha mwanadada Zubebi, lakini pia miaka 7 nyuma kwenye Fala ya Mapenzi yuko Zubebi, lakini pia nyuma huko huko kwenye Tabia Mbaya yuko Zubebi. Kwa nini?
Mimi niligundua kama ana kipaji, ila lakini mwenyewe hakugundua kama ana kipaji. Kipaji sio mpaka mtu ujue kutunga nyimbo. Toni ya mziki, ana toni ya mziki, lakini hakujijua thamani yake. Unaona, ndio maana mara nyingi nikamwambia mimi nitakushikilia wewe popote ili ufike sehemu inayotakiwa. Tutafanya nyimbo zaidi ya 3, zaidi ya 4. Ila unajua wanawake na mambo mengi kiukweli, ajui thamani yake, ajitambui nani anamsaidia. Lakini mimi nimfanyie radhi kwamba nimsamehe ile binadamu, hata kama akiwa ananikosea, mimi inabidi ndo nimnyooshe, nimuelekeze, fanya hichi, fanya hichi. Kikweli kutunga hawezi, lakini ana kipaji cha kuimba, ukimwelekeza anaelekea, ukimpatonia anafanya. Nilimgundua wakati tunafanya video ya Bob Junior na nini, tukakukubishi na Adam Juma, akanaimba nyimbo yangu mimi. Unaona bana, alifanya nyimbo yangu mimi, nikasema una kipaji unacho cha kuimba. Ushaona bana, una kipaji cha kuimba. Kwa nini sasa mimi wewe nisikuchukua ukaa kwangu? Unaona bana, nikamchukua, nikafanya naye nyimbo Tabia Mbaya nikamwandikia, Fara Mapenzi nikamwandikia, na hii hapa mpya nimwandikia nikiwa mimi na Moko nikamwandikia. Kwa hiyo nikafanya naye nyimbo. Na yeye pia na nyimbo zake zinakuja. Kwa hiyo kwa nini simsaidie? Na nimemsaidia kwa sababu nimegundua ana kipaji.
Labda wakati unaandika Helena na wazo la kutaka kumweka tena Zubebi, Ulikuwa au uliplani ama ulifikiria pengine labda kabla ya Zubebi hapa akae msanii fulani wa kike au msanii fulani wa kike, afu baadaye ukaona hapana, wacha akae tu Zubebi? Na kama uliwahi kuwaza kitu kama hicho, labda alikuwa ni msanii gani wa kike?
Niligundua wakati nyimbo naitengeneza nikasema nyimbo hii nzito kubwa, kwani sifanye na Nandy? Tukafanya mawasiliano ya uongozi, uongozi ukafuatilia, wakasema Nandy yuko busy sana. Time hii inatakiwa nyimbo itoke. Kwa haraka haraka nikamfikiria Lina. Lakini baadaye nikasema kuna mtu anaitwa Zuu na Tony, kimfundisha anafundishika. Kweli tukachukua Uber akaja studio, tukakaa na Moko tukamwandikia kweli, akaelekea vile tunavyofanya. Na kweli mwanamke ana kipaji sana Zuu.
Kwa kipindi hiki chote ambacho kabla ya Elena, kwa hiyo Zuu alikuwa anajishughulisha na mziki ama alikuwa tu yupo na mambo yake mengine?
Zuu alikuwa jishirikishi sababu Zuu ana familia ya watoto wanne na mumewe ameolewa, lakini mimi ndo nikamforce. Na sasa hivi ninavyokuambia ana nyimbo zake sharekodi kwa Ronem kama tatu, kwa sababu kashaona njia tayari hapa. Mimi nimemuibua tena yani.
Okay, poa. Safi sana. Kwa hiyo TBT kidogo tulizungumzia ya nyuma. Tunakuja hapa sasa. Kitu kikubwa ambacho Watanzania wengi mashabiki wako walikuwa wanaamini kwamba wewe ni miongoni mwa wasanii ambao wataunda kundi la Kings Music, kwa sababu mwanzoni kabla inaanza, kabla haijatambulishwa rasmi, ulikuwa unafahamika kwamba upo ABBYSKILLS, yupo K2GA, yupo Abdu Kiba, lakini baadaye ikawa kimya. Tumeona upo kwenye uongozi mwingine na umeanza kutoa ngoma. Hii situation imekaaje?
Unajua mimi kama nilivyosema awali kwamba mimi mkubwa kwao, mimi ni mkubwa kwao. Na mimi kwamba pia imefika kipindi sasa nitafute maisha, unajua time inaondoka. Lakini kwa ugomvi na Kings, ugomvi na familia ya Kiba au Kiba mwenyewe, sina ugomvi wowote. Ila nilimwambia wakati yuko Belgium nataka nikatafute maisha upande wa pili. Ndo Abdi akanipokea, Abdi Entertainment akasema mshikaji una kipaji, kwa nini tusifanye kitu? Unaona, mimi napenda kutengeneza mziki wa back to back. Lakini labda wenzangu protocol yao labda watu wa kutoa labda nyimbo moja na kukaa, na uwezi ukamsemea mtu jinsi by the way jinsi alivyo. Unaona? Kwa hiyo kila mtu ana saini zake, lakini mimi nikaona kwa nini sitafute maisha mengine? Ingawa Kings tuko pamoja pale, sisi tulianza pale kabla Kings kuwa na saini wengine, lakini mimi sitaki kuleta choyo au jealous au nini. Nikasema kwa nini sianze maisha yangu? Na mimi nina mtoto, mimi ni mkubwa. Unaona bwana, kwa nini simtafutie naye njia zake mwanangu? Kwa nini simtafutie naye mji wake mwanangu? Nikasema nikikaa hapa huwezi jua inaweza katika kitu kingine nikachelewa sana kufanya mambo yangu. Umri unaondoka tena bro. Umri unaenda.
Labda mchango wako kwa Kings Music kwa sasa, baada ya wewe kufanya kazi zako mwenyewe na kidogo kujitoa pale kwenye Kings Music ukiwa kama labda mjomba kama unavyoongea au mtu wa karibu, mchango wako ni upi pale kwenye Kings Music?
Mchango wangu kwamba kwanza wakati kufanya nyimbo mfano, nikamwambia hii hapa nyimbo iko sawa, mashairi yake tuone haya weka hivi. Tunashauriana ili tupate kitu kizuri zaidi. Hata wao pia muziki wangu na Kiba namshirikisha. Bana sikiza hii ngoma kabla haijatoka, sifahamu video yote. Bana hii mkongo iko sawa, yeye iko sawa. Fanya hii, hii weka hicho, hii ikae zaidi. Kwa hiyo ni kitu tuko kwenye chemistry ambayo nzuri. Hakuna ubaya, hakuna ubaguzi. Masaidizi yapo kama kawaida, undugu kama kawaida, tunapendana kama kawaida, salamu zipo kama kawaida. Tutengeneze muziki mzuri tu, kinachotakiwa cha ubora. Yeah.
Labda mchango wa Mr. Blue, mchango wa Alikiba, kwa sababu wewe ndo ambao unaweza kusema au ndo ilivyo kabisa ambao uliwaonesha njia kwenye mziki ukiwa ni kama kaka yao, labda kwa sasa mchango wao kwako uko wapi?
Mimi kiukweli najivunia kwao, najivunia kwa Mr. Blue sana, najivunia kwa Alikiba sana. Kwamba ukitaka kumsaidia mtu kwa usimtangazie. Haipendezi kwa sisi Waislamu, sio labda watu wengine, lakini kwa Waislamu kama anafanya Kiba, Kiba hujua hapendi mambo mengi sana. Mtaongea, mtamazana kichini chini, hata Blue. Tena Blue anataka kunipiga simu, bwana njoo Tabata. Umeasi bwana kuja kuangalia nyumba tatu ndugu zako watoto wako hivi na hivi. Kaenda Tabata tukakaa tukapiga story, mambo mengine kaendelea. Kwa hiyo wana mchango na mimi mkubwa, mimi na mchango nao kwa mkubwa. Pia najivunia kwao kiukweli.
Ukikumbuka enzi za Ngongongo, Maria, vitu kama hivyo, kitu gani haswa haswa kwa haraka kinakujia?
Washikaji wengi wamefariki. Washikaji wengi tulikuwa tunasoma nao hawapo, wengine wako Europe, wengine wamefariki, wengine majumba wameuza Kariakoo. Kwa hiyo all team nzima imelost kikweli, kwamba udugu ule wa zamani tunakaa kama vile Kiba, Dully Sykes, Zaran, Mr Blue. Kwa hiyo washikaji wengi wametoweka toweka. Kwa hiyo unajikuta kutoka Kariakoo kama uko mpweke, umekuwa na washikaji tena wapya. Kwa hiyo yani thamani ile, kwa sababu wanasema Waswahili wanasema kwamba watu wakishakuwa wanakuwa na familia zao.
Kiukweli hata wewe unaweza kuwa umeoa uko mji wako tena kuonana na kuonana mambo mengi, watu wasome nini. Kwa hiyo siwezi kuwalaumu sana watu kiukweli, lakini chemistry kidogo imepungua. Yeah.
Kipindi ambacho ulikuwa mnafanya mziki kipindi kile kulikuwa hakuna mambo ya mabifu, watu kuongeleana shit, sawa, na mlikuwa mnafanya kazi ambazo zinatembea hadi leo. Ukisikia ngongongo hata sasa hivi unahisi imetoka juzi na watu wanapata vibe kama kawaida. Lakini kwa kipindi hiki hapa mziki umekuwa maneno, majungu, watu kupigana, kurogana. Labda ukiwa kama mkongwe kwenye hii tasnia, hii inakupa taswira gani au una kitu gani cha kuwashauri watu?
Unajua miaka ya zamani 2003, 2000 mpaka na 6 mpaka 2002 wakati sisi tuna hit, mziki uko hauna competition yoyote kiukweli. Toa ngoma kali una hit. Lakini sasa hivi mziki umekuwa na competition kwamba kuna Instagram, Facebook, suma Twitter, manini. Awali uko nyuma mambo hayo yalikuwa hakuna. Sasa hivi kuna promotion za media. Nikwambie, zamani mziki kwa kujipiga wenyewe tu. Wenyewe unasukumizika. Toa ngoma kali tu, unaona. Lakini sasa hivi mambo sio mengine unasema sio na nini, kikweli siyajui. Si uchai, mimi kama mimi sijaona. Kila mtu ana njia zake, mwingine ataswali, mwingine dua, atatoa sadaka kwa yatima, lakini masuala ya ushirikina kiukweli mimi kama mimi sijayaona. Lakini competition ya sasa hivi ni mimi niliona mimi kwa macho yangu. Kutengeneza muziki mzuri tu na kufanya video kali, thamani yake uitengeneze, utie hela upate pesa. Lakini zamani video inaweza kwa kawaida tu kwa kipindi kile, lakini watu wakaipenda. Na muziki kwa muziki kwa mzuri tu audio yako. Lakini kwa sasa hivi ama competition yake promotion, uwe na watu wa media, uwe na watu wa Facebook, uwe na watu wa Instagram, uwe na watu sio wapi, ku request, yaani uwe na nguvu. Hasa watu nguvu hizo wengi hawana. Na mtu mwingine anatoa nyimbo, ana uwezo wa fedha kufanya promotion, anarudi pa down. Kwa hiyo namshukuru Mungu, Abby Entertainment uongozi wao uko imara, uko strong.
Labda iliwahi kutokea kukaa na Alikiba akatoa yeye wazo ama wewe wazo, bwana tufanyeni kitu cha pamoja, labda Mr Blue, ABBYSKILLS, Mwana FA, Bella na wengine wengi ambao wamefanya kazi nao na Alikiba kwa pamoja?
Kiba hajawahi kutoa wazo hilo, lakini mimi wazo hilo ninalo siku nyingi na tushakaaga chini na Mr Blue. Wakati kipindi kile tunarekodi nyimbo yetu Avelina. Blue alitoa wazo na mimi nikalipitisha, akasema kwa nini Kiba hii nyimbo yako tukafanya samani kama ya Brother ABBYSKILLS, akawa Mwana FA, Ommy Dimpoz, Mziwanda na wasanii wengi aliimba nao Alikiba. Tukafanya kama tour media ya Avelina, sababu Avelina nyimbo ambayo kubwa, ina views nyingi YouTube, ina hit sana. Unaona imehit sehemu zote. Lakini sasa Kiba akalaba yuko kwenye show zake mara Belgium, mara America, mara wapi. Kwa hiyo tukaweza hatujaweza kukaa naye chini kwa sababu jamaa yuko busy sana. Lakini Blue alitoa wazo zuri, tufanye show uwanjani. Wazo zuri sana alitoa Blue, mimi nilipitisha. Yeah.
Yes. Baada ya mbilinge mbilinge za hapa na hapa kuhusiana na Man Water na Alikiba, tetesi imekuja juu kwamba ABBYSKILLS kuna ngoma wewe na K2GA mlifanya kwa Man Walter. Halafu pia kwamba inasemekana kwamba ngoma tayari sijui anayo Alikiba. Hebu tuweke wazi, kweli ngoma mlifanya na K2GA, na kama mlifanya kweli kwa Man Water, na je plani za kutoka zipo au michongo imekaaje?
Kiukweli nyimbo nilirekodi mimi na K2GA ni muda sana. Na nyimbo wale anayo na nishaisikia, kashanisikizisha tukiwa kama family. Ni nyimbo nzuri, nyimbo inaitwa Heri. Lakini kwa mimi hapa kwa Kiba hakuna ugomvi wote, mimi hapa kwa K2GA kuna ugomvi wote. Na nyimbo kutoka na maana yeye Kiba ile nyimbo alilipia yeye kama yeye. Alilipia kwa Maniota, ndio maana nyimbo yeye anayo. Kama angekuwa hajalipia nyimbo asingekuwa nayo. Nyimbo kailipia na nyimbo iko mikononi mwenyewe kwa Kiba, na nyimbo sababu kipindi kile nilikuwa chini ya Kiba. Kwa hiyo mambo ya kutoa mpaka mimi nimfuate Kiba, niongee na Kiba mwenyewe. Kama nikabidhi nitoe naweza nikaitoa, lakini nyimbo Kiba kashailipia na nyimbo Kiba nayo. Na kashanikia ni nyimbo nzuri. Kashanisikizisha na mimi nikaisikia.
Na hiyo ngoma wakati mnafanya mlikuwa mnafanya as a Kings Music kama awali, ama mlikuwa mnafanya kama msanii na msanii mmeshirikiana?
Pale niko tayari kwenye lebo Kings Music tayari pale. Pale sio kushirikiana. Pale niko chini ya Kiba ni Kings, kwa Kings Record kabisa. Yeah.
Okay. Pia labda itavotoka nyimbo ama mipango ya kumfuata labda Kiba kuongea kuhusiana na kutoa wimbo itabadilika kuwa labda ABBYSKILLS featuring K2GA ama K2GA featuring nani ABBYSKILLS?
Ile nyimbo ni ya kwangu mimi. Ile nyimbo Heri ni ya kwangu mimi, nimemshirikisha K2GA. Sasa sijajua yeye mwenyewe Kiba. Kiba ndio nyimbo ile anahusika yeye kikubwa. Sababu ana asilimia 80 kutunga ile nyimbo.
Na mimi nina asilimia kama 30 kutunga ule wimbo. Ushaona eh? Kwa hiyo sasa katika utungaji na yeye ndio kanasimamia ile nyimbo na yeye ndio kalipa ile nyimbo kwa Maniwota Kiba. Yeah.
Swala kubwa ambalo umekuwa ukiulizwa sana kwenye interview kwamba sijui kwa nini wewe na Alikiba ushikaji wenu wewe, yani udugu wenu umeanza mbali sana, lakini siku ya birthday yako hakukupost. Yani imekuwa ni story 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 story. Mimi ninachotaka kujua, labda baada ya hizi story kwenda sana, labda Alikiba mliongea bwana, mbona imekuwa story kubwa sana, au labda alikuwa bwana mimi nilisahau, au labda nilipitiwa, labda kulikuwa kuna issues ndio maana sikukutakia happy birthday, au ama ni aje?
Awali niliongea naye kabla siku 3 au 2, nikamkumbusha tena kwenye WhatsApp. Akaniambia mkongwe nitaposti usijali. Unaona bana? Kwa kweli nilivyoona hajaposti sijaongea naye wala sijamlaumu wala sijasikitika kiukweli. Ila Blue ameposti, watu wengine wameposti. Kwa hiyo pia upande mwingine sisi binadamu tunakoseana. Na mtu hata kama akikosea eti sio mpaka akuombe msamaha. Sisi watu wazima, lazima mwenyewe ujiongeze. Kwa hiyo Kiba siwezi nikasema nikamlaumu Kiba hajaposti. Kiba ana majukumu, ana mambo mengi anafanya kwenye familia, kwa marafiki. Kwa hiyo muda mwingine kichwa chake kinapata moto. Kwa hiyo tusimlaumu tu. Mimi naomba tumsamehe. Yeah, tumsamehe.
Okay, pia kuna mwanadada mmoja anaitwa Anna kwenye Instagram alikuwa anaposti sana picha zako, lakini ghafla tu vup, picha zote zimefutwa. Labda ungetuweka wazi, kuna watu tunajua labda mna uhusiano wa kimapenzi, lakini kuna mwingine labda haelewi. Hebu Anna ni nani na kwa nini alikuwa anaposti na sasa amefuta, au wapo kumekaaje?
Yule ni mwanamke tu, atabaki kuwa mwanamke. Na yule ana masaidizi kwangu. Ana masaidizi mengi, kuna nyimbo nyingi amenisaidia. Kwa yule pia anakwenda kama vile boss lady. Lakini sio mambo mengine ya wanasema watu kila sehemu anapokuwa anavyohojiwa anazungumzwa yeye ana. Unaona bana, yule anakwenda kama msaidizi tu kwangu mimi. Ananisaidia kwamba na yeye anapenda mziki wangu. Unaona bana, lakini ana shida, ana matatizo sababu yeye pia ni mtu mmoja pia kwangu mimi wa kuninyanyua juu. Haya mambo mengine sio ya kufuta picha, hivyo ni vya kawaida. Najua watu wengi wanamfuatilia kwenye peji zake za Instagram, sio hivi vile vile, simu nyingi napigiwa. Kwa hiyo vitu vingine naambia watu kwamba yule ana shida na ana matatizo kabisa.
Labda alipofuta picha ulimcheki ukamwambia kwa nini umefuta, au labda alikuwa bwana mimi nafuta picha kwa sababu 1 2 3.
Ndio maana kwamba ana mambo yake, yule binadamu ana mambo yake kikweli.
Mambo ya kimya kimya.
Ana mambo yake tu mwenyewe.
Okay. Pia ni mkongwe kwenye mziki, umeanza mwanzo. Sasa hivi labda neno lolote tu la kuambia wasanii wetu ambao wanafanya vizuri zaidi na wanaitangaza Tanzania, neno moja la kumwambia Alikiba pamoja na Diamond.
Kiba anatangaza muziki, ushavuka boda. Diamond anatangaza muziki, ushavuka boda, matuzo ndo kama hayo wanapata. Kwamba mimi naona wasibweteke hapa, wazidi kutengeneza wigo zaidi na zaidi, watengeneze muziki wao pia uvuke zaidi na zaidi. Na kikubwa kwamba watu watakiwe kuchukiana, watakiwe watengeneze tu muziki, wafanye kazi, na wasanii wengine pia wafanye kazi, wasichukiane, wapendane, wazidi kutanua wigo. Kama sisi tunaishi sisi zamani tulikuwa tunapendana tu, hakuna bifu yoyote, hakuna chochote. Wafanye biashara zaidi na zaidi. Mimi nawapenda wote.
Ikitokea mtu akakudisappoint kwenye mtandao, nini inakuwa ni hukumu yake?
Hukumu yangu kumkabidhi Mwenyezi Mungu tu, kwa sababu unajua yeye amefanya vile, ameamua kwa akili yake yeye kama yeye. Unaona bwana, lakini namkabidhi Mwenyezi Mungu ndo atamhukumu, sio mimi binadamu. Sababu sisi tunafanya muziki, muziki ni haramu, Mwenyezi Mungu hakukataza. Kuna daraja kubwa sana chini, kwenye chini ardhi. Kwa hiyo yeye anafanya mambo ya dunia, anafanya mambo ya dunia yeye kama yeye. Kwa hiyo atavujisikia akifanya mambo ya dunia, wewe mkabidhi Allah peke yake ndo atamhukumu.
Okay, mzigo Elena tayari upo hewani. Kazia hapo hapo kwenye Elena, video na audio kwa mashabiki zako.
Elena, kutaka kuipata Elena, ukienda katika fan page ya ABBYSKILLS kwenye bio yangu pale, ukibonyeza unaikuta Elena pale audio na video yake. Ukija katika ABBYSKILLS TZ kwenye Instagram yangu pale kwenye bio yangu unaikuta Elena, unaipata video kali, mziki mzuri, niko na Zoo Baby chini ya Ab Entertainment. Ukija pia YouTube channel yangu ukiandika ABBYSKILLS unaipata Elena live pale, unaona bana, ukibonyeza pale unaikuta una views nyingi, unapata za kutosha. ABBYSKILLS ndio huyo, mpokeeni na nyimbo yake mpya. Na nashukuru mfansi wangu, nashukuru kila pande, pokeeni mzigo mzuri.
Mimi nikushukuru kwa muda wako.
Vile vile kuna washikaji wengi wa Kariakoo kina Ladebe, wapo wa support muziki wangu kina Ab Entertainment. Pia Kabaisa anafanya biashara makava, mawani. Ukija Grey Street hapa town wote utawakuta washikaji wana maani mazuri, hata wewe kupata maani, kutaka maani mazuri unapata vile vile. Utamkuta Kabaisa, washikaji na maduka yao kina Ladebe hapa chini ya Grey, wote utakutana nao.
Yeah.
Mimi nikushukuru kwa muda wako.
Asante sana.
Bana, alikuwa ni ABBYSKILLS. Mimi naweza kumuita legendary kwenye mziki huu wa Bongo Flava. Ameongea mengi sana kuhusiana na mziki wake, maisha pia, ngoma yake mpya na mipango yake ya management yake mpya ambayo sasa hivi yuko nayo. Mimi naitwa Saleh Classic na hii ni Bona TV. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata zile more information kuhusiana na entertainment pamoja na sport.